Mteremko wa Simike katika barabara iendayo Mbalizi umezidi kuwa tishio kutokana na kushuhudia ajali zikitokea mfululizo katika eneo hilo. Habari hii inaletwa kwako na Alan Jonas.
Hayo yanathibitika kufuatia ajali iliyotokea leo majira ya saa 7 mchana ikihusisha gari aina ya Coaster yenye namba za usajili T 514 BDH linalofanya safari zake kutoka Mbalizi kuelekea Nsalaga. Wakizungumza baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo, Francis pamoja na Baraka Mwakipesile wamewataka madereva pamoja na wamiliki wa vyombo vya usafiri kukagua vyombo vyao kabla ya kuanza safari. Sambamba na hilo, wameiomba serikali kuweka matuta katika barabara hiyo, hali ambayo itasaidia kupunguza ajali zinazotokea mara kwa mara katika eneo hilo.
Jina naitwa Francis Watosha. Ajali iliyotokea hapa, niko natokea mjini, nimefika pale njia panda Meta, hii Coaster ilikuwa inatokea Mwanjelwa, ikapita, mimi ndo nikafuata nyuma yake mbele. Baada ya kama dakika 5 hivi nikaona gari imehama njia kwa spidi sana, ndio kama imeingia kwenye korongo. Na kwamba labda madereva tu makini kukagua vyombo vyao kipindi wanapoanza safari.
Baraka Mwakipesile. Nilikuwa Mbembela. Kwa niliposikia kwamba kuna ajali hapa juu, ikabidi nikimbie kuja kuangalia, kushuhudia. Kwa nilivyoangalia, lakini naona kama hakuna hata mtu aliyezulika katika hii ajali. Nadhani chanzo kikubwa sema kwamba pia muhimu kucheki vyombo vyetu, hivi vyombo vya moto kabla hujaanza safari. Alafu pia ningetoa ushauri kwamba huu mlima wangewekea angalau matuta kuanzia hapa Simike kushuka hapa katikati hapa, pangekuwa angalau na matuta kidogo.
Aidha, baadhi ya abiria waliokuwa kwenye gari hilo wameomba watumiaji wa vyombo vya usafiri kuzingatia sheria za matumizi ya barabara, ikiwa ni pamoja na kuzingatia maegesho sahihi ya magari.
Naitwa Anastasia John Mongola. Yule pale alikuwa mpaki vibaya. Sasa huku kuna gari hapa katikati, pana gari na hilo lingine huko linakuja, na bila akashindwa balance, na bila ingia korongoni. Naliona kabisa ile gari na ama barabara hapa. Linaingia korongoni naliona.
Kwa jina naitwa Yusta Goliath Mswima. Mimi nimeona gari tu linakosa mwelekeo nikaingia pembeni mwa barabara. Ninachokiona namshukuru Mungu nimepona, ila japo kuna upande nauma nilikoangukia. Naona mbele kulikuwa gari. Sasa sijui ile katika kupishana ndo kumkwepa ndo akakosea.
Hapana, mwendo ulikuwa si kawaida, ni ajali tu nadhani.
Baadhi ya majeruhi katika ajali hiyo wamekimbizwa kituo cha afya cha JKT iliyopo Simike ili kupata msaada wa kiafya. Nikiripoti habari hii kutoka Simike jijini Mbeya, mimi ni Alan Jonas Bankwa.